Tanzania, sehemu yoyote pale ulipo ukiendelea kufuatilia kipindi chetu pendwa kabisa cha michezo, tukikuletea mada mbalimbali ambazo zimechambuliwa kiumakini kabisa na mchambuzi wetu. Na leo tutaangalia usajili wa Kylian Mbappe, huyu Mfaransa ambaye amehama kutoka timu ya PSG na kwenda kucheza katika timu ya Real Madrid, nikimaanisha kwamba amehamia katika ligi ya La Liga. Kabla ya yote, kwanza mchambuzi, habari za wakati huu?
Aisee, ni njema kabisa ndugu yangu, nashukuru Mwenyezi Mungu. Juu kwa upande wako.
Mimi ni mzima kabisa wa afya tele. Leo tutaangalia swala la Kylian Mbappe kusajiliwa na timu ya Real Madrid. Je, mabingwa wa Ulaya moja kwa moja.
Mabingwa wa Ulaya. Yes.
Real Madrid mpaka sasa amefaidika vipi na ujio wa Mfaransa Kylian Mbappe?
Ya nafikiri unajua klabu kubwa zinapokuwa zinasajili wachezaji kwa Kylian Mbappe, of course hawaangalii tu uwanjani, wanaingia pia kwenye masuala ya biashara, unajua eh. So kama unavyofahamu kwamba Mbappe tayari ametambulishwa Santiago Bernabeu, almost mashabiki zaidi ya 80,000 wamehudhuria pale Santiago Bernabeu kuweza kumshuhudia, unajua, lakini pia mpaka sasa of course mashabiki bao waliweza kurequest jezi zake, lakini kafikia wakati kwamba jezi zimekuwa ni yani request ya jezi zimekuwa ni nyingi kuliko uwezo. Kwa hiyo hata mashabiki wanaambia bwana, kwa wiki 6, na kwa mwezi mmoja na nusu kuweza kusubiria jezi zitakuwa zimefanyaje, zitakuwa zimetoka. So kwa issue ya Madrid mpaka sasa faidika vipi? Nafikiri swala la kibiashara zaidi, sababu jezi nyingi zishauzika, japo jeka hadharani shilingi ngapi wameingiza, lakini pia tu attendance ya uwanjani ilikuwa ni kubwa sana, watu 81,000 wamehudhuria kuweza kushuhudia Mbappe akitambulisha. So nafikiri kwa swala la kibiashara tayari kwa moja ama nyingine Madrid ishaanza kufaidika kabla hata hajacheza game yoyote.
Kylian Mbappe ametambulishwa pale Real Madrid na jezi yake namba 9 mgongoni, jezi ambayo nafikiri alikuwa anavaa mtu ambaye anamhusudu sana katika soka, nikimaanisha Cristiano Ronaldo pale alipokuwa anaingia Real Madrid akihama kutoka, yes, mwaka 2009 akihama kutoka Manchester United.
2009. Yes.
Sasa tuseme kwamba Madrid ya sasa au watu wengine wanaita the Galacticos, wale wameshakamilika kwa sababu wana Jude Bellingham, wana Kylian Mbappe, wana Camavinga na wachezaji wengine wenye vipaji, Rodrigo.
Na Rodrigo.
Je, kuna timu yoyote katika ligi ya La Liga kama unavyofahamu? Je, kuna timu yoyote ambayo kutana na Madrid kwa wakati huu itapona kweli?
Ya nafikiri uponaji wa timu hiyo ni lazima kuwe kuna misorganization kwenye Real Madrid. Of course Madrid na wachezaji wengi si wakubwa sasa, kama unavyosema hapo kuna Vinicius Juniors, wapo kina Mbappe amefika, kuna Rodrigo, kuna Camavinga, unajua wapo pale kati, unajua.
Naam.
So nafikiri uponaji wa timu ni Madrid kutounganika. Real Madrid ikiwa imeunganika, ikiwa ina uelewano mzuri sana, nafikiri itakuwa ni changamoto sana kwa watu kupata matokeo. Lakini nakumbuka miaka ya nyuma kidogo hapo wakati kuna Galacticos ambayo ilikuwa chini ya nahodha ambaye alikuwa ni Raul Gonzalez Blanco Prince, ilikuwa na watu wengi sana kina Zidane, kina Beckham, ilikuwa kina Roberto Carlos, Ramos akiwa anakipikia pale, unajua.
Sawa sawa.
Lakini waliweza kupata, walikuwa na wakati mgumu sana kuweza kupata matokeo, unajua. Na hata Champions League walichukua moja tu nafikiri 2002 ambaye kama sikosei ilikuwa Glasgow kule ambako Madrid alishinda 2-1, goli zuri sana la Zinedine Zidane wakati huo akivaa jezi namba 5 pale Madrid.
Naam.
So nafikiri Madrid wakiwa na organization nzuri sana kwenye ndani ya kiwanja, sidhani kama kwa timu itapona, lakini mwisho wa siku akiwa kama bado anatafuta mfalme nani, mwisho wa siku bado unaweza kuona kwamba majina makubwa, lakini bado wakaenda kupata matokeo ya kawaida sana.
Ni sawa, mpira una dakika 90 na una matokeo matatu kwamba kudraw, kufungwa ama kushinda. Kama ulivyosema, basi tuendelee kuiangalia, je, itakuwa na muunganiko au haitakuwa na muunganiko.
Naam.
Swali lingine ambalo watu wengi wanajiuliza, wapenda michezo wanajiuliza, je, ni kweli PSG Kylian Mbappe alikuwa ni mfalme?
Naam.
Ilikuwa ni jina ambalo linatukuka sana, alikuwa na ufalme wake pale PSG. Je, ule ufalme wake aliokuwa anatukuzwa na mashabiki wa PSG kule Ufaransa, anaweza akahama nao akaja akatengeneza ufalme wake hapa Real Madrid, Santiago Bernabeu pale?
Naam. Ya, nafikiri ufalme wake ni ngumu sana kwa manao, labda awe ni mtu sasa kwa matokeo. Unajua kule PSG of course alikuwa mtoto wa nyumbani, PSG nyumbani, unajua ni Mfaransa, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alikuwa anamhusudu sana yule kijana. So kuna point ambayo ilikuwa inafika anaamua matokeo mengi sana, na hata wakati Messi anakwenda pale PSG, Messi sasa aliamua kubaki japo kwa ni mchezaji mkubwa sana, lakini aliamua chini ya kijana kwa sababu tayari kijana wa nyumbani na pale nyumbani akaamua kubaki pale kwa chini.
Naam.
Lakini jamaa anakuja Santiago Bernabeu, tayari kuna mtu ambaye kimsingi nowadays anaonekana kama yeye ndio king wa Santiago, Vinicius Junior. So na unaweza kuona kwamba tayari jinsi ambavyo anavaa Kylian Mbappe namba 7 ameshindwa kupigwa na jezi sababu tayari anavaa mtu ambaye kimsingi kwa sasa ndio anaonekana kama ndio roho au ndio moyo wa Santiago Bernabeu, Vinicius Junior. So uking wake Nafikiri amewacha Ufaransa, labda awe ni mtu wa kuamua matokeo. Nafikiri pengine ndio hapo pengine anaweza kumgadi kama ni king wa Santiago Bernabeu. Lakini otherwise kama atakuwa hawezi kuamua matokeo, nafikiri uking wake nafikiri utakuwa umeishia nchini Ufaransa baba.
Nafikiri hiyo tuiache kwa Kylian Mbappe yeye mwenyewe, tuone je, ataweza kuondoka na ufalme wake kutoka PSG kuleta hapa Real Madrid, kama Waswahili wanavyosema tamba pande zako pande zetu hautambi. Je, atatamba au la? Lakini nikijaribu kuangalia wachezaji wengi ambao wamechukua tuzo inaitwa Ballon d'Or, nafikiri ndio tuzo ambayo kila mchezaji iwe Afrika iwe Asia, yoyote anayesakata kabumbu ni lazima anawaza kwamba mafanikio yake makubwa ni kuchukua hii tuzo ya Ballon d'Or. Okay? Sasa je, kwa upande wa Kylian Mbappe tutegemee kwamba baada ya miaka 3 ijayo anaweza akatoa tuzo hii ya Ballon d'Or, kwa sababu wachezaji wengi wanaamini kwamba ili uweze kutoa hii tuzo ni lazima uende hivi vilabu viwili, either Barcelona au Real Madrid. Je, kwa upande wake au watu watazamie kwamba baada ya miaka 3 anaweza naye akawa ni miongoni mwa wachezaji watakaotoa hii tuzo?
Ya, kwa sababu umeongea kitu kizuri sana mtangazaji, sababu nakumbuka kabisa kwamba mara ya mwisho nafikiri mchezaji ambaye kutoka ligi kuchukua tuzo ya Ballon d'Or nafikiri ilikuwa ni 2008 ambayo ilikuwa ni Cristiano Ronaldo wakati akiwa bado Manchester United. Lakini baada ya pale watu wengi sana ambao wanachukua tuzo hii wote wanatoka La Liga, either FC Barcelona au wanatoka Real Madrid. So Kylian Mbappe kwenda Santiago Bernabeu nafikiri ni njia sahihi ya yeye kuweza kuwa regarded moja kama wachezaji bora kwa kutokea duniani, lakini kwamba atachukua tuzo Ballon d'Or moja kwa moja. By the way ni kwamba miaka 3 ijayo nafikiri tutakuwa Marekani kama unafahamu, miaka 4 inakuja 2026 tutakuwa kuna World Cup nchini Marekani.
Naam.
Inategemea naye mwenyewe pia kama vile atakuwa na performance ya aina gani. Unajua atakuwa na performance ya aina gani, lakini ameenda sehemu nzuri sana ambayo kimsingi wachezaji wengi wakubwa wakifanya vizuri wanakuwa regarded kama the best players. Tumeangalia mpaka sasa hizi Jude Bellingham amekuja msimu mmoja tu Madrid, lakini anapigwa chapuo kubwa sana kwa mchezaji bora wa dunia. Umeshaona? Lakini pia kuna Vinicius Junior ambaye tayari ametoka chini mpaka juu sasa hizi na anapigiwa chapuo kwa mchezaji bora wa dunia. So unaweza kuona kwamba Kylian Mbappe ana nafasi nzuri sana ya kuchukua tuzo hiyo, lakini endapo tu kama atakuwa na performance nzuri sana ya kiwanjani.
Kombe la mabingwa wa Ulaya au kwa lugha ya Kiingereza naita UEFA Champions League. Okay, ni kombe ambalo kila mchezaji anatamani aweze kulinyanyua hilo kombe, yani awe na medali ya UEFA Champions League.
Yes.
Ukiangalia Kylian Mbappe amesota sana na PSG kule namna ya kulichukua ili kombe, lakini ameona kwake ni rahisi sana kuja kulitwaa ili kombe la Champions League akiwa na timu ya Real Madrid. Je, swali tu wanalojiuliza watu wengi, hata mimi mwenyewe binafsi nikiwa kama mwanamichezo, ni kweli Kylian Mbappe kilichompeleka Real Madrid akakubali kusinya pale mkataba ili aweze kuitumikia the Blancos?
Naam. Naam. The Blancos, yes.
Yes. Je, ni kweli kilichompeleka pale ni kwamba labda atimize ile kiu kwamba na yeye ana medali ya UEFA Champions League?
Ya, inawezekana ni moja ya factor ambayo pia imeinfluence sana yeye kuweza kwa PSG kwenda zake Santiago Bernabeu kuweza kutoa Champions League, sababu kimsingi Madrid ni mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara 15, ambayo kimsingi hakuna timu yoyote ambayo imefikia pale arefu, lakini AC Milan akiwa na mataji 7, unaweza kuona 15 mpaka 7 ni mbali sana.
Naam.
So nafikiri ndoto yake kuchukua Champions League inaendelea, ameenda Santiago Bernabeu, lakini pia tu anatakiwa aangalie pande zote, asije akawa anapishana nayo, kwa sababu tunamfahamu hata Ibrahimovic aliye kutoka Inter Milan akiwa anataka Champions League Barcelona, akaenda Barcelona, akaenda Inter Milan, akaenda Barcelona, Inter Milan akachukua Champions League. Akatoka Barcelona, Barcelona akachukua Champions League.
Akapishana na bahati.
Akawa anapishana na bahati, unajua. Lakini pia kuna mkongo mmoja mtu wa Ronaldo Mdilima yule mkubwa kabisa, moja sio kubwa kabisa, lakini kimsingi alitoa.
Sawa sawa.
Lakini pia Ibrahimovic tunasema kwamba muda mrefu sana amecheza ligi kubwa sana Milan, Juventus, Inter Milan, FC Barcelona, Manchester United, lakini pia siku hakuweza kutoa taji hilo. So Kylian Mbappe miaka 25, of course miaka 10 kucheza kwenye soka ya kiwango cha juu. So nafikiri ana nafasi nzuri sana. Ni ngumu kusema kwamba Madrid miaka 6 ijayo watakuwa hawajatoa Champions League. Ni ngumu sana kusema hivyo.
Ni ngumu sana kuamini.
Ni ngumu kusema hivyo kwa sababu tunaona una matokeo yake.
Ingawa mpira una matokeo pia.
Kwa sababu kama walichukua Champions League mara ya mwisho mwaka 2002, wamekaa tena mpaka mwaka 2010 na kumi na kama 14 hivi kama sikosei, miaka 12 baadaye wakatoa Champions League. So inawezekana pia wakakaa muda mrefu bila kuchukua Champions League, lakini kwa sasa kiwango cha Madrid kuna vijana wengi ambao bado wana promise. Ni ngumu sana kusema kwamba Madrid kama miaka 6 bila kuchukua Champions League. So ni wakati gani Mbappe kuonyesha Madrid kuchukua Champions League ya 16.
Usajili unaendelea barani Ulaya, dirisha likiwa limeshafunguliwa. Kila timu au nasema kila club ina wachezaji ambao inawahitaji kwa ajili ya kuziba mapengo au kuboresha nafasi mbalimbali.
Kwa ajili ya matumizi ya msimu utakaoanza. Kila mtu ukimuuliza anayeshabikia timu yake atakwambia kwamba timu yangu imesajili vizuri, timu yangu imesajili vizuri, lakini ligi ikianza ndipo tutajua kwamba je, timu gani imesajili vizuri, timu gani ambayo imekuja kuziba nafasi, timu gani ambayo imeboresha kikosi chake, au kuna timu ambayo imepoteza pesa zake. Okay, mpaka wakati mwingine usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu. Bye.